Umenipenda
Kuliko chochote
Umenipenda
hema
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naalika praise and worship wakaribia hapa mbele kwa ajili ya kulileta neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muko ama hamko? Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni kipindi kizuri cha kumsifu Bwana. Ninaomba praise and worship tafadhalini, kujeni hapa mbele na mkaweze kutupatia nyimbo za kumtukuza Bwana tunapoingia katika neno lake. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ukaso.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haya, tupige makofi yetu kwa Yesu. Haya, piga makofi yako kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Piga makofi ya juu, piga makofi ya juu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Bwana, nimeona mkono wako.
Juu, fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, tunapoenda kumega mkate wako, chakula chako umeandaa wewe Bwana. Kila mmoja tufungua kinywa chako, mwambie Bwana neno la shukrani. Mwambie Bwana leo narejeshewa. Mwambie Bwana leo inarejeshwa. Inua tu mikono yako, begin to worship na kumwabudu Bwana kwa rehema. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Haitawa rahisi Bwana, tawala rahisi Yesu, haitawa rahisi Mwokozi.
Hallelujah. Tupo mbele zako Bwana, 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 yeye nahitaji neema yako Bwana, Bwana, niko mbele zako.
Asante.
Inua mikono yako mwambie Bwana, sema niko mbele zako. Inua mikono yako, inua mikono mwambie nahitaji neema. Baba, niko mbele zako. Nahitaji neema. Mimi leo niko mbele zako. Sema mimi ni udongo, wewe Sema mimi ni udongo. Wakinitazama wakuone wewe unifinya, unifinya. Wakinitazama, wakinitazama wakuone wewe. Inua mikono mwambie unifinya, unifinya.
Tu mbele za Bwana. Wacha Bwana kufinyange. Masaa haya ni yake Bwana, kaweze kukufinyanga, kwa sababu anajua maisha yako, anajua moyo wako, anauelewa, anauelewa moyo wako. Mwambie Bwana afinyange moyo wako, afinyange maisha yako, afinyange roho yako, afinyange maisha yako, kwa sababu Mungu yuko mahali hapa. Jiachilie mbele za Bwana, ataweza kukufinyanga. Anapofinyanga udongo, ambie Bwana jiachilie, ataweza kukufinyanga, atakuweka vizuri Bwana. Yeye ni Mungu mwaminifu Bwana. Asante Jehova, asante Bwana, wewe ni mwaminifu Jehova. Chochote chaweza kufanyika ukijiachilia mbele za Bwana, chochote chaweza kufanyika. Jiachilie mbele za Bwana ukapate kukutana na huyu Mungu, huyu Mungu wa matendo makubwa, huyu Mungu wa matendo ya ajabu, huyu Mungu wa urejesho wa kila kitu, huyu Mungu wa urejesho, hata wa afya anaweza kukurejeshea, anaweza kukurejeshea amani ambayo shetani ameinyakua, anaweza kukurejeshea watu ambao walikuwa wamekutenga, anaweza kukurudishia watu ambao walikuwa kinyume na wewe, anaweza kutenda jambo jipya hata ukaweze kukubalika katikati ya watu, ukaweze kukubalika. Yeye ni Mungu, anasema yeye ni Bwana. Asante Yesu. Simama Bwana, simama Jehova. Asante Mtakatifu kwa sababu ya wema wako. Fadhili zako Bwana Yesu ni za milele. Maisha yetu Bwana Yesu mikononi mwako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya uwezo wako. Tuliingia hapa Bwana Yesu tukiwa tunajiachilia mbele zako Mungu, na tumeuona ukuu wako Bwana, tumeona nguvu zako, tumeona uponyaji wako, tumeona ishara zako Bwana katikati ya maisha yetu. Na tazama tena Bwana, ni wakati wa kula Bwana kutoka kwako. Hivyo Baba, nakuinua mtumishi mbele zako Mfalme, anaposonga Jehova katika madhabahu haya kuleta neno lako la uzima Jehova, naomba Bwana ukamtumia ni chombo mikononi mwako. Acha Bwana Yesu ukamwezeshe Mfalme, ukamtie nguvu za rohoni hata za mwilini Bwana, kwa sababu Bwana umesema kwamba wewe ni zaidi ya yote, e Mungu. Wacha Bwana Yesu ukamsaidie, na sisi Bwana Yesu tunaendelea kunyenyekea, tunaendelea kushuka miguuni pako Bwana. Baba, tufanye vile tulivyo Bwana. Jehova, kutana na maisha yetu. Asante kwa sababu neno lako lina uzima. Neno lako Bwana Yesu ni ngome yetu. Neno lako Bwana Yesu ni nguvu yetu. Acha Bwana Yesu katudumie kupitia kwa neno. Ninakushukuru Bwana kwa sababu utaenda kututendea sawa na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba nikishukuru. Patia mwenzako high five, mkaribishe. Mkaribishe uweponi mwa Bwana. Endelea kumkaribisha katika uwepo wa Bwana. Mwambie ni wakati wa kula, na ni wakati wa kula na kunywa. Mezani mwa Bwana kumeandaliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mezani mwa Jehova kumeandaliwa. Atakayekuwa na sahani yake kubwa atapakua mkubwa. Atakayekuwa na kisasari chake. Bwana awabariki sana. Karibu mtumishi wa Bwana. Bwana akutie nguvu, akusaidie.
Amen. Tukae. Bwana Yesu mwokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nimeokoka. Majina yangu ni Pastor Mwazuna kutoka Mtongoni, lakini wani Bwana Yesu nakoka. Ini siku mgeni. Mimi ni wa hapa. Ashane kwa sababu ya huku. Lakini sisi ndio tulikuwa wenyeji wa hapa. Amen. Shabu shenu ama ahedumeshi, Mungu abariki. Nimependa Na pia na kushika. Yaani vana kuvalo watoto kuzaliwa, hii neema ya Mungu. Na huku kuko mpangoni gofa vana. Hebu jaribu kuendelea. Shule pasipo watoto si shule. Ili skulu mwabaa kama banaseko ndakazi. Bwana asifiwe sana. Maana yeroboa niki? Maana yeroboa nti. Neshi bantu bamuberoboa nange na hata mwana. Wanateseka kwa ajili ya kutafuta mtoto. Wewe umepewa hiyo neema ya kuzaa. Hapo hapo kuna waziri. Hapo hapo kuna daktari. Hapo hapo kuna mwinjilisti. Hapo kuna daktari. Hapo kuna mwalimu. Mwalimu kwa bakia na bamasha na masha. Lakini wana maana umewazuia kutoka. Vanhu vamala kwa bijiri, vala vanhu vamala kwa mwisho mwisho. Amen. Hii ni wewe ndiye. Mimi ni wa kwanza kwetu. Kama baba angesema anavo Mungu, abashaba bombele mama na wao wako mbele kushinda ninyi. Hai. Bandu bava bana bana kumbe usha wakasanu no mon headmaster no chanjishe ilango wala kwa mpigie no. Bwana Yesu nakupa. Sasa kwenda hapo. Mungu awabariki. Abamwingie kindonya. Nilikuwa niende afya lakini afya haikuruhusu. Nilikuwa nasikia vibaya sana. Hata nikaenda mpaka Jordan Hospital. Lakini sasa mimi si mzee. Mimi sitegemei mtu. Nategemea nani? Aliye hai. Hata nilipoenda pale na ngaona na popo. Bora na poa. Mara kwa bona abantu ko bako muchumba oho. Na kwa shabonya ko kwa batembea. Oka ndo na koko. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa naumwa. Bado wao. Sasa mambo sina kifu. Kwa basi hata mimi hiyo shida. Kinauma mbaya. Lakini sasa nimepona. Namtumainia Mungu. Nataka niwaambie neno letu la leo ni kujitahidi. Nifanya nini? Usiwe mtu wa woga. Mahali unakaa usiwe mtu wa woga. Tena mjue kabisa wewe ambao umeokoka kuna kitu ulipewa na Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Kuna Mungu alikuja siku ulifanyika mwana wa Mungu akaamrisha mambo fulani uwe nayo. Kama huna huko nayo wewe ndio unajeshi. Kama kusema nako ono kuna ki na kama sikubali toka na bomba. Bwana kasu. Kama hujaishika wewe ni mwoga. Nataka nikutangazie hii nchi tunayoishi, nataka usimame vizuri. Kwanza ni wokovu. Itanayo haraka na aha, si mchezo huu. Piga magoti uombe nchi. Uombe mahali unakaa. Uombe kijiji. Nada ndio mfuguye. Mfu Mathayo nyango 10. Alafu jenda Luka nyango 10. Bwana Yesu nakoka. Deni siko kwa Msako usomee. Mathayo 10 mstari wa kwanza peke yake. Mathayo 10 mstari wa kwanza, Mathayo. Alafu Luka.
Mathayo 10 mstari wa kwanza.
Peke yake.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Bwana Yesu amekufa.
Amen.
Akaita wanafunzi wake wote 12, akawapa amri wa kutoa nini? Pepo wachafu. Bwana Yesu amekufa.
Amen.
Wewe uko wapi? Ulipofanyika mtoto wa Mungu ulipewa amri. Amri ya kupigana nini? Na mapepo. Mapepo gekateli. Mapepo wanakuangalia hivi. Kwa lalo, nipate mlalo. Mapepo yako hata mchana yako. Pepo wabaya. Kazi za nani weka amri. Endelea hapo. Nasikia wasikizi. Huo wa kwanza.
Akawaita wanafunzi wake 12.
Simama hapo, simama hapo.
Amen.
Akawaita wale wanafunzi 10 na ngapi?
Na wawili.
Ale kubali. Zaidi ya bantu 10 na bali ku aba ndio zaidi ya 20. Aba wanakata. Na mbo sio bantu kibani. Nyinyi nyote ni wanafunzi wa nani? Na amri mlipewa ya kutoa nini? Sio kuchezea na mapepo kwa yana mchezo. Bwana Yesu akubariki.
Amen.
Unachezewa na mapepo mpaka ndani ya nyumba yako, mpaka mume wako unaacha anachezewa na mapepo. Na wewe umepewa amri, wewe ulipofanyika mtoto wa Mungu, ili kwa sababu wa mwanafunzi wa Yesu, wewe ulipewa mamlaka ya kupigana na pepo wachafu. Wale kuishi pepo. Tunajua pepo. Ukicheza pepo anapenda. Munaanza kugombana gombana. Munaanza kutetana tetana. Hiyo ni pepo. Kwa sababu kubwa ni vibundu. Ukia lakini naamini hapa hakuna mtu ambaye hajaokoka. Vijana mwe. Mmeokoka. Si mnamtegemea Mungu? Si wote dekia. Amen. Kama wewe umeokoka, kwa nini pepo zikuchezee? Kwa nini uwe mtu wa kuonea mwenzako kitisho? Kwa nini uwe na tamaa? Jiulize wewe mwenyewe kama umeokoka sawa sawa. Ila tamaa ni pepo. Bwana Yesu nakuomba.
Amen.
Tamaa ikianguka mbaya ni pepo. Na wewe umepewa mamlaka. Mimi nimepewa mamlaka. Era mwawishi na wako mamlaka. Isije ikawa maneno hapana mvoya. Sasa mbona huu? Anapigania kitu. Tunapigania nini? Tunapigania sote majina yetu yaandikwe kitabu cha uzima.
Amen.
Lekasi na no wakati nakuona mbingu. Kwa nuna saga kwa kulibona nini? Usiharibu muda wako kwa sababu ya kuangalia mwenzako. Chukua time yako ya kuongea na Mungu. Chukua time ya kuombea wenzako.
Akawapa amri ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Akawapa amri ya kutoa pepo wachafu na kupoza walio wagonjwa na wadhaifu. Wadhaifu kwa ndani ya makazi. Sasa ukimwona udhaifu usiende kumteta nchi. Chukua mzigo wa kumwombea na kumrejesha. Maana wewe umepewa mamlaka. Wewe una ujuzi, labda yeye hana ujuzi. Sasa kumsaidia na umpatie ujuzi. Atoke kwa magonjwa. Piga Mungu makofi. Sasa mwana taka mwanangu ana maputu. Obia na maputu. Hasa.
Niambie. Msifikiri pastor hana makosa. Yeye mliona basi madamu. Lakini mimi ni tofauti na wewe. Kwa sababu bana wajua upende usipende, mimi tofauti na wewe. Na nikwambia mwenendo wako si mzuri, amini. Badilika. Ukinidharau kwa vile leta mvua kukumlasha, wewe shauri yako. Lakini nimekuambia, maana mimi nimepewa Roho Mtakatifu wa kuona mabaya na hata nikiwa nimelala. Wewe tofauti na mimi. Mkopo huyu. Wala baada mabona mabomu. Niko mbele kimaombi. Alafu ingia kwa tunaongea fanya hivi na hivi. Hai. Mko hapo alanya. Agana babo ndio kuona. Mimi niko tofauti. Pigia Mungu makofi Bwana. Mimi niko tofauti. Namwambia hii kitu itakuwa na mimi, ngoja kidogo utaona mambo itakuwa na mimi wako. Haiko imani habari. Mimi nina Mungu aliyo hai. Mimi ni tofauti. Sikujichagua mwenyewe bali Mungu ndiye alinichagua. Na mimi aliponichagua naenda mbele. Kuleke Bwana. Hata banguchimbe mashimo. Aliyeokoka ni tofauti na mtu aliyeko nje. Ukiliokoka tofauti na mtu shida na shida yenyewe. Kafuma a. Mboni. Ukafuma a. Bashira kushamlungu. Kwa kuna kudanganya. Maana ndio kudanganya nini? Mbona ajiua wenyewe? Atabe kutu pasta kudanganya. Lori. Sio wanadamu. Kweli. Nisha kwa na shidanganya lakini rangi yake. Amen. Na kia haki. Bwana sio sana. Hata juzi nenda Jordan bena chakunya kale. Nilikuja kufanya nini hapa? Kama bagogo hapa na na ba. Kwa tena ni mkuja sasa ili ni baada ya kuja. Tena tulikuwa sana leo kale kwa sasa. Sasa naja bwana mimi naenda zangu. Hapo tumetoka. Twende Luka. Luka 10. Luka 10:17. Au daida.
Luka 10:17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Bwana Yesu nakupa. Abaja wanafunzi ama wadumiki peleka 70 waliporudi wakamwambia Yesu. Mama malaga New Testament. Aba malaga gani? La New Testament ndiko malaga kala iko na upya sasa. Bwana Yesu nakupa. Wakarudi na furaha zote. Hata na sisi tulikuwa tunaombea na tunashangaa mapepo wanafanya nini? Wanatutii. Na wanafanya nini? Wanatoka. Ndio. Usifurahi mapepo yanatoka. Usifurahi kwa sababu ukiombea mtu anaona. Jaka furahi na shinjako shefu. Kemku usiwe unaimba bure. Miaka 10 kwa kanisani.
Ibonere kansa ino ni kwenye kutuone nalo kule kwa hao. Tani kwa tani. Tulizane sasa. Koja mpenyo hao kwa kila kuseka ya. Na wewe ni mzee wa kanisa. Kwa nini jina lako haliko? Pasta, kwa nini jina lako haliko? Ishira sana. Maana ni tutahubiri mpaka toko na majasho. Mpaka mlima fanya nini? Lakini jina liko mbinguni. Maana zingine unazifanya lakini unazifanya kwa jina la Mwamba. Mapasta wanachanganya wengine, nataka niwaambie mapasta wengine wanachanganya. Kiwekela mtu mkono anaanguka. Kumbe ni mchana. Lakini mama leo. Bwana Yesu yuko. Na hilo taji utalikosa mwenyewe kwa sababu umeacha utukufu wa Mungu hapa na kwa inaweka alopewa kwa haraka ulikuruka mara hapo ulikuwa na miujiza. Bwana Yesu yuko. Wacheni, simameni hapa, yuko Mungu. Hapa hapa yuko Hakuna siku ile mtu anamwambia hapa kuna Mungu.
Mungu.
Au kwa Mungu sawa sawa. Inategemeana na wewe. Wewe kumbona Mungu kuna uso. Mungu alifanana na kusungu wako. Mungu ndiye ndio. Utamuona Mungu ukiwa wewe uko na choo. Choo hata Mungu wala kunenda kwa kwenye choo kwa Mungu. Unamwibia Mungu. Wogo ai nije bwana. Serious. Kuingia mbinguni si rahisi. Hata nenda mbinguni. Napenda lakini uko sawa sawa. Ati Mungu uko sawa sawa. Msifurahi kwa sababu mapepo wanafanya nini? Mtu mofuma amwando kalumbia bantu kukapoa. Hii kama ati mwanazo kulumbia nani? Ati muone ni mwakara. Ni mwombezi. Analumbia mwana ukapoa, shida ingine iko. Maana viburi vyao kukaa katika huduma. Mwanzo kwa ndenya leo watu kuna viburi vya huduma. Nataka niwatangazie. Wasiwe kitu.
Ndiyo.
Amen.
Ngojea wakati wako ufike. Ndio ufanye hiyo huduma. Kama Mungu alikuita utaifanya.
Ndio.
Leka buka kisha. Leka buka ki kwa buduka.
Kisha kisha. Ndio.